Kuna wajibu ambao serikali lazima iwajibike, na ndio pale wananchi ambao tunalipa kodi, kama serikali haiwajibiki, tunayo haki ya kuwajibisha hiyo serikali iwajibike. Na ndio maana maandamano yetu haya ni ya kupaza sauti, kuonyesha hasira, kuonyesha chuki kwamba serikali haiwajibiki kwa wananchi wake. Ninavyozungumza, nchi na uhaba wa sukari. Ninavyozungumza, kule kwetu tunalima nafaka, nafaka soko lake ni la hovyo. Ninavyozungumza, nchi hii na uhaba wa fedha za kigeni. Ni hatari kwa taifa kuwa na uhaba wa fedha za kigeni. Ninavyozungumza, nchi hii ina tatizo la ukosefu wa ajira, na viongozi tulioweka madarakani wanatafuta kila aina ya sababu kujitetea ili waonekane ni wema mbele za wananchi. Na ndio maana kazi kubwa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inanunua wasikilizaji. Mmemuona Makonda akizunguka nchi nzima, sio kaamua. Serikali imekaa imepanga mpango, Makonda na msururu wa magari mengi, magari ya umma, magari ya serikali, wala sio ya Chama cha Mapinduzi, yanatumia fedha nyingi. Ana rental crowd, wazungu wanasema. Makundi yanayojaa kwenye mkutano wa Makonda sio makundi ya hiari kama nyinyi, sio makundi yanayojitokeza kwenye mikutano yetu na maandamano kwa hiari kama nyinyi. Tulipokuwa Dar es Salaam tulitembea kilomita zaidi ya 30. Juzi Mbeya, mimi na mwenyekiti tumetembea kilomita zaidi ya 18. Mheshimiwa Lissu na wenzake upande wake wametembea zaidi ya kilomita 10. Na mjua Mheshimiwa Lissu sasa hivi anaita miguu yake ni ya Magufuli. Tunavyoandamana sio kwamba tuna furaha, sio harusi. Tunaandamana kwa sababu hatuwezi kuvumilia hali iliyo. Wazungu wanasema you cannot change what you tolerate. Huwezi kukibadilisha unachokivumilia. Watanzania, Chama cha Mapinduzi kimewafanya mzoee kuvumilia shida, matatizo maona ni sehemu ya maisha yenu. Sisi wengine tumechoka kuvumilia hiyo shida, na ndio maana tunatembea kwa hasira kuwaonyesha watawala kwamba hawawajibiki. Ukikatika umeme mnasema utakuja tu, hamna shida, nenda kulala. Ukirudi utasikia kwa kina Hamisi umekuja, kumbe na kwenyewe umekatika. Yaani ukikatika unaona ngoma ndio unafurahi. Maji hayatoki kwenye mabomba, mnaona ni jambo la kawaida. Leo waziri wa kilimo rafiki yangu Bashe bila aibu anasimama kwenye vyombo vya habari kuhusu swala la sukari. Anadiriki sasa wale wenye viwanda wanapewa haki tena ya kuagiza sukari nje. Kwa maana nyingine ni kwamba wanaweza wakaamua wasizalishe sukari, waagize sukari ya bei rahisi Brazili, waje waiuze Tanzania. Na anasema serikali yetu inawajali wananchi kwa sababu imeagiza tani 300,000. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani sukari itakuwepo. Wanatumia sukari kama vile ikiwepo mwezi mtukufu wa Ramadhani inawapa fedha Waislamu. Kwa hiyo nalo hilo linakuwa goli la kisiasa eti kwa sababu sukari itakuwepo mwezi wa Ramadhani. Hiyo lakini sukari inatakiwa iwepo mwezi wa Ramadhani au mwezi wa Ramadhani haupo. Sukari inanywewa na wapagani na Wakristo. Kusema sukari itakuwepo mwezi wa Ramadhani ni Utasikia sukari haipatikani, alafu watawala wanaenda kwenye vyombo vya habari as if they are doing us a favor, kwamba tutahakikisha wakati wa mfungo wa Ramadhani sukari itakuwepo, alafu wananchi na nyinyi mnapiga makofi. Hili swala la sukari ni cartel, ni dili. Tani 300,000 ni sawa na kilo milioni 300. Kama wakipiga dili, kwa sababu swala la sukari huwa wanafanya watu wazidi sita nchi. Hebu pata picha hizo tani 300,000 wakiongeza kwenye kilo moja shilingi 1,000 moja tu, maana yake katika tani 300,000 watatengeneza faida ya bilioni 300. Familia zizidi sita kwenye nchi, na hiyo gharama mnailipa nyinyi. Kwa hiyo ukame wa sukari serikali inautengeneza, inaonekana kama kuna shida, alafu wanaonekana kama wanaitatua, lakini maskini wewe ndio unayolipa gharama hiyo. Ni dili tu. Sukari ni dili, mbolea ni dili. Kuna watu wachache huku kwetu kusini, sukari sasa hivi hapa 8,000 7,000. Ukienda Zambia pale mpakani Tunduma 3,000. Ukienda Kyela pale 3,000, 2,500. Juzi tumetoka huko. Kama wanaagiza sukari watu wa mpakani, ukipatikana na sukari kilo 10, 15, wanakamata magari wanayapiga faini zaidi ya dola 3,000. Wizi mtupu. Alafu Bashe anasema bei elekezi ya sukari ni shilingi 3,500. Anaelekeza bei elekezi kwa sukari hewa. Wananchi tumekuwa tukidanganywa, na ndio maana sisi kama chama tumeamua kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, tumeamua kuwa nguvu ya wasiokuwa na nguvu.